Dozen.
Yes, bana, ya mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa vijana wawili ambao wanafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Hapa nazungumzia Mabantu, wamekuwa wakipata shows nyingi sana kwa mwaka jana na ngoma zao ambazo walikuwa wakizitoa zilikuwa ni hit kweli kweli. Niko na Mabantu bana, toa mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko fresh?
God bless.
Mu, naona umechill kabisa.
Niko poa kabisa.
Uko kitaani.
Kabisa. Niko nyumbani kabisa, home sweet home.
Okay. Mwaka 2019 ulikuwa vipi? Mimi nilikuwa naona kwenye shows tofauti tofauti. Siri ya mafanikio ya nyinyi kuwepo kwenye hizo shows ni kitu gani? Kwa sababu kuna wasanii wengi ambao ndo wanaanza ama walikuwepo kwenye game zaidi ya miaka mitatu minne, lakini hawakupata hiyo nafasi. Ila kwa nyinyi mmekuwa mkipata shows nyingi sana.
Mimi nafikiri wewe mwenyewe unapima Mabantu tulijituma sana 2019 na ni watu wa kujituma kila siku kwa Mungu. Tuliachia sana back to back and back to back. Ukiachia wewe nikiangalia 2019 tulikuwa tunaachia kazi mwezi baada ya mwezi, mwezi baada ya mwezi. Na pia zilikuwa baadhi zake zilikuwa collaboration, so zilikuwa zinatusaidia kuchukua mashabiki wa msanii fulani kuwaleta na sisi kuchanganya mashabiki. So mimi na imani jitihada ndio zilitusaidia sana sisi kufanya vizuri 2019 na kutuleta mpaka sasa hivi 2020. Yeah.
Hivi unaamini kama wewe bila Twa huwezi kufanya kazi peke yako?
Naweza nikaamini kwa sababu hakuna mimi bila Mabantu. Yaani nisingekuwa mimi bila Mabantu. Mabantu imetengenezwa na watu wawili. So watu wasingenijua mimi bila kupitia Mabantu. So naweza nikasema hivyo pia. Ni hivyo kwa sababu bila Muna Twa hakuna Mabantu. So watu wasingetujua Mabantu wala wasingenijua mimi bila Mabantu. Yeah.
Kwa hiyo tusitegemee kuona kazi za mmoja mmoja kwamba leo Twa, kesho Mabantu, japo ni crew.
Kama naweza nikamsaisha hapo. Unajua unaweza, yani anaweza umemuuliza unaweza kuimba nyimbo peke yako, si ndio? Umeweza hivyo? Ipo hivi, anaweza kaimba nyimbo yake peke yake anaweza, ila kunini, yani kutoka nje ya Mabantu inaweza ikawa isiwe hivyo. Mtu anaweza kufanya nyimbo zako au sio, ikawa au you never know, au sio, you never know, unaweza kufanya nyimbo kwa niaba ya kitu fulani, unaweza kufanya. Ila lengo letu sisi ni kukuza Mabantu, tumetoa mbali Mabantu na tumejulikana kisa Mabantu. So lengo sio ni Mu wala Twa, lengo ni kutengeneza Mabantu na kukua Mabantu. Ila Mu anaweza akafanya nyimbo yake, mimi naweza nikafanya nyimbo yangu, ila kuachia kwa kipindi hicho ambacho tunajenga Mabantu inaweza ikawa sio sahihi.
Okay.
Yeah.
Nimekuwa nikifuatilia sana muziki wa Bongo Flava, nimekuwa nikiwafuatilia sana toka Mu yuko mdogo mdogo hivi pale TMK na nini, lakini mkaja mkaanza kufanya kazi pamoja miaka ya nyuma, mmeanza muda mrefu of course, lakini kwa mwaka jana na mwaka juzi ndo mmekuwa mkifanya vizuri. Hapo nyuma tatizo lilikuwa nini hasa?
Mimi nafikiri alikuwa na tatizo. Wakati sahihi ni wakati ambao Mwenyezi Mungu kaupanga. Mimi nafikiri tu hatukuwa kwenye wakati sahihi, ila sasa hivi tupo kwenye wakati sahihi. Ya hivyo tu.
Hivi kiongozi wa Mabantu ni nani? Wewe au Twa?
Mabantu haina kiongozi. Mabantu unavyoniona mimi na Twa ndo tulianzisha Mabantu na ndo ambao tuna sei katika Mabantu kwa sababu sisi ndo tulianzisha. But ni kuna tupo tuna mabrother zetu ambao tumeanza nao pia tokea tunaanzisha Mabantu tuko nao. So wao wanasimama kama vifua vyetu mbele kututanguliza, lakini unavyoona Mabantu hakuna kiongozi. Mabantu mu kiongozi tu kiongozi, sababu sisi ndo tumeanzisha Mabantu ya.
Mziki unalipa sana. Ilikuwa ni mwaka jana niliona kwamba Twa amepata gari. Kwa nini haikuwa Mu? Au ile gari ni ya kwako peke yako ama gari ni ya Mabantu kama Mabantu nyinyi wawili au iko vipi?
Sisi ni wafanya biashara, ukitoa tu nje ya mziki sisi ni wafanya biashara. Mimi sina gari tu na vitu vingine ambavyo vingi tu ambavyo vipo nje ya mziki wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So kama na, mimi ni mtoto ambaye nimetoka kwenye maisha magumu sana. Ila naamini kila ninachokipata nawekeza huku chini. Mu pia kila anachokipata anawekeza huku chini. Sio lazima kwa sababu wote ni Mabantu basi wote tununue magari. Mu kawekeza kwenye vitu. Mu anapenda sana, ni mtu wa siwezi naweza nikamwongelea kwa sababu ubaya. Mu ni mtu ambaye anaamini sana kupita kilimo. Ana biashara zake huko za vilimo. Mimi sipo sana interest na mambo hayo. Yani sielewi hata kimoja. Ila yeye anaamini sana huko. Mimi binafsi naamini sana kwenye biashara. Naamini kwenye biashara na vitu vyangu ambavyo vinanijalia kila siku Mungu aweze kupita siku kuingiza hata shilingi 2000, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye huenda haikuwa plani yake kwa sasa hivi, kwa 2019 kwa sasa hivi kumiliki gari, ila mimi nilishamwambia Mwenyezi Mungu, yani nilishaweka nadhiri kwamba nikipata chochote kitu faida kwenye biashara zangu maybe nitanunua gari.
Na gari nilonunua sio kama gari ambayo nilikuwa na, yani ndo na ndoto nao. Mimi na ndoto ya gari langu ambayo nalihitaji siku moja kuja kununua. Ila nilinunua lile gari kwa sababu Mabantu ni brandi, sometimes kuna baadhi ya vitu vinatuhitaji, yani vinatuhitaji kuwa na usafiri. So nilichukua ile sio kwa ajili yangu tu peke yangu, ni kwa ajili ya msaada wa Mabantu. Ndio maana gari yangu muda wote unaona unaweza kuona nayo, akaa nao mu nikawa nao mimi, kwa sababu ni gari nimenunua kwa ajili ya msaada wetu binafsi.
Wasanii wengi wakiwa na biashara, wakiingia kwenye biashara wanakuta biashara zao hazidumu sana. Umeniona? Twa hapa amesema kwamba nyinyi ni wafanyabiashara pia, lakini biashara zenu hamziweki sana kwenye mitandao. Hii ni kwa sababu gani labda?
Naweza nikasema huenda kutokana na biashara zenyewe. So unajua kuna vitu umeona kama mtu alivyokuambia, mimi nafanya kilimo leo hii siwezi kumtangazia mtu bwana mimi nalima huku sijui nini.
Okay.
Hapana, itakuwa ni swala la uongo. But kuna biashara ambazo zikifika wakati wake za kujitangaza, basi tutatumia Mabantu kutangaza au tutatumia majina yetu kuzitangaza. Lakini tuna future na zipo biashara nyingi ambazo zitakuja, na imani inshallah mwaka huu huu mtaona, na ipo ambayo pia kama ulivyosema ya kutangaza ya kupromote, mtaona pia na imani hivi hapo.
Okay. Sawa. Mimi nina swali kwako. Kuna siku nilikuwa napitia comments kupitia kwenye posti zako. Kuna mmoja akasema kwamba wewe jamaa hebu acha kujichubua bwana. Kuna ukweli gani kwenye hilo?
Kiukweli hamna ukweli wowote. Unajua mimi kinacho nifanya watu labda waone hivyo kutokana na the way mikono yangu jinsi ilivyo.
Okay.
Mimi unavyoniona hii mikono yangu mimi ni ya kulisi. Unavyoona babangu na mimi niko hivi hivi. Kila siku unavyoniona utakapokutana na mimi niko hivi hivi. So mimi siamini katika kujichubua na wala situmii kitu chochote kile. Mimi hata mafuta ujue situmie kabisa kabisa.
Okay. Kwa hiyo wewe ukiamka ni ukishaoga ukivaa ndo basi.
Yaani mimi nikishaea, yani situmii mafuta zaidi ya mafuta ya nywele tu labda. Lakini kwa ngozi yangu mimi ni natural, yani situmii kitu chochote, yeah.
Sawa. 2020 hapa, 2019 kama tulivyozungumza kwamba mmefanya makubwa, shows zilikuwa nyingi. 2020 hapa kuna wasanii wengi ambao wanakuja, wanafanya vizuri sana na wengine ambao mmekuwepo nao kwa muda wote. Sasa hivi kitu gani ambacho mashabiki wategemee kutoka kwa Mabantu, shows na vitu kama hivyo?
Mimi nafikiri walitupokea kwenye mziki. Walitupokea kwenye mziki na walitupokea kwa kazi nzuri. Mimi na imani tungekuwa tunachia kazi mbaya huenda wasingetupokea. Mimi na imani walitupokea kwa kazi nzuri. So kitu ambacho naomba wakitegemee, wasitegemee show, wasitegemee nini, wategemee kwanza kazi nzuri. Kazi nzuri ndio zinaita mambo yote. Mimi na imani mpaka sasa hivi nipo hapa ni kwa sababu nilifanya kazi nzuri. Mabantu tulifanya kazi nzuri, that's why nipo hapa leo. Konde Boy ananipigia simu nije tuje hapa kwa sababu anaamini kupitia kazi zetu, anaamini kupitia uwezo wetu. That's why, yani ndio maana tupo hapa. So na imani nawaomba wategemee kazi nzuri zaidi ili mradi wasituone tu hapa, inshallah na sisi watuone kwenye ma MBT, ma BT, kwenye ma Sound City huko inshallah panapo majaliwa. So that's why tunapigana sana. Yeah.
Sawa. Mmefanya kazi na Whozu, msanii gani mwingine labda mnatamani hivi labda mumshirikishe kwenye ngoma yenu?
Sisi kila msanii tunatamani kufanya naye kazi. Ni sio lazima tu sisi kufanya nao, hata wao pia wanaweza kufanya kazi na sisi. Na chengine kuna collab nyingine nyingi tu ambazo ziko ndani ambazo tumefanya ndani ya nchi na nje ya nchi. So watu wategemee vitu vikubwa vingi sana. Wasanii ni wengi sana wapo. Yeah.
Okay. Mabantu hapa. Sasa hivi wasanii wengi wanakuja na EP, wengine album na nini. Nyinyi sasa cha mwisho hapa, kitu gani ambacho labda tutegemee kwa mwaka 2020, EP ama album?
Okay. Hiyo ipo hivi, sisi tunajielewa na tunaelewa mziki unahitaji nini. Sisi tumesomea mziki anda mkubwa na naye chini ya Said Fella, chini ya manager Chambuso. Tulifundishwa nini maana mziki na tulifundishwa biashara ya mziki. So mimi na, yani stock tuna nyimbo nyingi sana ambao hata sasa hivi tukiamua tuachie album tunaweza, au tuachie EP tunaweza. Ila je, hiyo EP yako inakuletea nini? Au utaweza kuinini hiyo EP? Au utaachia tu kwa sababu kuna watu wanaachia? So naomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe watu ambao tunaamini tutashirikiana. Tukiachia EP au tukiachia album, basi haitofika tu kwa Watanzania au haitofika kwa wanatemeke tu au kwa watu wa social network, basi itafika kwa kila mtu. So inshallah panapo majaliwa kama watu tutakuwa nao na wakati sahihi utakapofika, basi inshallah wataziona hizo kazi. Yeah.
Yes, bana, hawa walikuwa ni Mabantu, ni watu ambao wanafanya muziki, ni vijana ambao wanafanya poa sana kwenye muziki na wamekuwa wakifanya vizuri toka mwaka jana. Tutegemee mazuri kutoka kwao kwa mwaka huu hapa 2020. Nimepiga nao story. Endelea kutucheck kupitia Instagram pale @Dozen Selection, lakini pia vile vile YouTube @Dozen Selection, ili wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Jackie Charles.